Wakala ya Barabara Tanzania mkoa wa Shinyanga. Ninao wafanyakazi wenzangu ambao ndio tunasaidiana kusimamia matengenezo na ujenzi wa barabara ikiwa ni pamoja na viwanja vya ndege. Tuko hapa leo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wasafirishaji wote na watumiaji wa barabara wote, wenye magari makubwa, wenye magari madogo, lakini sana sana wale wanaotumia magari makubwa. Na tunaposema magari makubwa ni magari yanayoanzia tani 3.5 kwenda juu. Kwa hiyo Wakala wa Barabara Tanzania kwa lugha nyepesi tunajulikana kama TANROADS. TANROADS imepewa jukumu la kujenga viwanja vya ndege, kufanya matengenezo ya barabara zinazounganisha nchi na nchi na zinazounganisha mikoa na mikoa na wilaya kwa wilaya sehemu zingine. Leo tumekuja kuwapa elimu ya matumizi sahihi ya barabara, hasa ninyi mnaobeba vifaa vya ujenzi wa barabara au ujenzi wa nyumba au vitu vingine vyote mnavyobeba kwa ajili ya kusaidia Watanzania wenzenu, ikiwa ni pamoja na mchanga, mawe, kokoto na chochote kile, hata kama ni binadamu, lakini ubaki ndani ya uzito uliokubalika. Barabara zetu zina kiwango cha mwisho kabisa cha tani 56 kwa ujumla, lakini ule uzito namna zinavyobeba na nini, nitawachia wenzangu wataendelea kutoa elimu. Lakini nataka niseme tu kwa kifupi kwamba mizani ya kupima uzito wa magari iliwekwa kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba ukizidisha utasababisha uharibifu wa barabara mapema kabla ya muda wake. Na ni sawa na kwamba mtu bado mtoto mdogo au ni mtoto mdogo unataka kumbebesha kilo 10. Kwa hiyo hata kwenye maisha tu ya kawaida, hata kwenye kubeba mizigo ya kawaida kama binadamu, tunabeba kulingana na uwezo wa mtu, si ndio jamani? Yaani huwezi ukamchukua mtu mwenye kilo 50 ukambebesha mzigo wa kilo 200. Lakini mtu wa kilo 100 anaweza kabeba mzigo wa kilo hata 100 pia. Kwa sababu hiyo barabara zetu zimewekewa viwango vya kubeba. Na kwa maana hiyo sasa, unapobeba mzigo uliozidi unasababisha barabara ibonyee, barabara ichanike, barabara itoboke. Na ujue kwamba fedha hii inayojenga barabara ni fedha ya kwangu mimi na wewe. Na ndio maana serikali kama serikali ni michango ya fedha yetu inayotokana na kodi zetu. Kwa hiyo akitokea mtu miongoni mwetu akatuhujumu, amehujumu hela ya kwako na ya kwangu. Hayuko mtu anayeitwa serikali mahali fulani anaitwa fedha. Serikali aliyeko kule, serikali ni mimi na wewe. Ndio tumechanga ile fedha ili tufanye maendeleo ya barabara kama hizi, tujenge ofisi nzuri, tuwe na magari ya kufanyia kazi. Kwa hiyo ikitokea mmoja anatuharibia, maana yake anafuja fedha yetu sisi kama Watanzania. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi kwanza tuwe walinzi wa wenzetu. Usimuone mwenzako anasema mimi bwana tumekubaliana huwa tunabeba kwa 60,000 trip. Mimi nakubaliana ninayembebea atanipa 70,000 na jaza kabisa mpaka nafunika. Matokeo ni kwamba ataharibu kwa shilingi, yani atapata faida shilingi 2,000, lakini matengenezo ya barabara ile yatagharimu fedha nyingi kuliko kile alichokiharibu. Kumbuka kwamba barabara ya kawaida kama hii ambayo tunasema ni surface dressing au barabara ambayo tunaanza lami tunaweka kokoto juu yake, yani wastani kwa kilomita moja ni zaidi ya shilingi milioni 800. Sasa ukichukua zaidi ya milioni 800 mtu akuharibia kwa shilingi 20,000 tu, nadhani haiingii akilini. Lakini kuna ile barabara ambayo tunasema zege ya lami kama ile kutoka Mwanza au kutoka mpakani nani Manonga au Nzega, unaiona ilivyo. Ukiunganisha na madaraja, kama barabara ni fupi na ina madaraja mengi, inaweza kufika hata bilioni 2. Sasa mtu kuharibu barabara yenye thamani ya kiwango kikubwa namna hiyo kwa kubeba mchanga tu, kwa kubeba kokoto tu, kwa kubeba mawe, hapana, haikubaliki.
Naitwa Mhandisi Rebecca Marando, msimamizi wa kitengo cha mizani TANROADS mkoa wa Shinyanga.
Tuzo ya maisha yako ikoje?
Leo tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya udhibiti uzito wa magari kwa wasafirishaji. Na magari ambayo tumeyalenga ni haya ya kuanzia tani 3.5, yaani kilo 3500. Na hii leo hasa ni kutoa elimu kwa hawa wasafirishaji, vitu ambavyo ni vya kuzingatia wakati wanasafirisha. Moja ni huo uzito unaotakiwa, lakini mbili ni zile taratibu za upimaji. Lakini tatu pia ni ile utunzaji wa mazingira, kwa maana ya kama hawa hasa mali wanaosafirisha ni mchanga, mawe na kokoto. Taratibu za utunzaji wa mazingira ambazo ni kufunika hizo kokoto au ambavyo kwa namna walivyopakia, kuhakikisha haitokezi nje wala haimwagiki kwa namna yoyote ile, ndio hasa kilichotuleta.
Jabiri Muhammad Jabiri. Hii elimu tumeipokea vizuri sana na tunafurahi kuelimishwa kwa kile tusichokijua. Tutawapa ushirikiano endapo barabara tutazitunza sisi wenyewe, tutatunza magari yetu, na vile vile tutakapokutana na mizani pia tutapima kwa uweledi kwa namna tunavyohitajika kulingana na sheria ya nchi. Awali kabla ya elimu hii tulikuwa tunafanya kazi kwa sababu ya mazoea. Kulingana na Shinyanga hatujawahi kuwekewa mizani. Mikoa mingine wenzetu wanayo na jambo hili kama walishaanza kulifahamu zamani, ila kwa sisi Shinyanga ndo tunaanza kulifahamu leo kwamba gari zetu kuanzia tani 3.5 mpaka labda tani 30 tunatakiwa tuzipime mizani.
Jina naitwa Shaban Mohamed. Tunashukuru kwa kuja kutupa elimu ya barabarani hasa kuhusu uzito wa magari haya makubwa. Lakini watu wengine tena ni wale watu wanaobeba vile vitu kama vya ujenzi, nondo, mbao, kuna wengine wanaburuza mabomba chini na yenyewe yanachangia kuharibu barabara vile vile. Hao na wenyewe tungeomba waangalie zaidi ili waweze kuwachukulia sheria.